Nchi yetu itakuwa ya amani, tuepukane na masuala ya hovyo, na pia tusijihusishe na kale kaneno ka Gen Z. Ni katamu kukaongea tu, lakini ni hatari. Mliona Oktoba, sio ka kujihusisha nako. Amani ni kitu kingine. Uliza Rwanda huko, Burundi, watu hawalali. Tarehe 29 ilikuwa ukisikia paa, hata kama ni baruti, mkojo unatoka. Tunaomba tuishi kwa amani na upendo. Usisukumwe tu kama gurudumu, jaribu na wewe kujisukuma, ujizuie. Kuna mengine tunawashawishika kwenda kufanya maasi, lakini anayekushawishi muangalie yeye yukoje. Tuepuke. Unaponunua pikipiki basi itumie kama ilivyotoka China. Lakini sasa tuna tabia moja, pikipiki iliyotoka China sisi ni wajanja kuliko wa China, tunatengeneza sisi. Pikipiki inang'olewa utafikiri scraper na inatembea barabarani. Kuna kitu kinaitwa mbinuko, wanabinua kiti, yaani abiria ukimkalia unamlalia kifua mgongoni. Nilishawahi kuuliza wakasema ni vizuri tunakuwa tumeegemewa. Sio vizuri. Kuna abiria mpaka wanabagua pikipiki, akishaona kakiti kamenyanyuka hawezi kupanda, na muonekano pia unachangia. Mjumbe mmoja akalisema uchafu, bodaboda na koti, yaani kulifua kwake ni kulianika kijiweni, likisha kauka anavaa tena. We abiria ukishabebwa naye unaanza kutafuta utaratibu wa kupumua tofauti. Koti linanuka, abiria unavumilia kwa sababu ni safari. Bodaboda kuna wengine hata miswaki hawapigi. Bodaboda anakesha, anaamkia kijiweni, akikusemesha hata kwamba naomba chenji, we mwenyewe unajistiri, tunasema la. Yaani mtu ananuka shumua mwili mzima. Wewe ni bodaboda, wewe ni sawa na mtu aliye ofisini. Mtu aliye ofisini na wewe ni kitu kimoja, kwa nini usijipende? Ile ni ajira. Ndio maana tunasherehekea leo siku ya wafanyakazi duniani na kuadhimisha miaka 5 ya kituo chetu cha Texas Corner.
Hivyo usibebe watu wawili usiku, vinginevyo unawafahamu. Hauwezi kujua huko mnakoenda anakwenda kukufanyia kitu gani. Kuna uporaji wa pikipiki mara nyingi ukifanyika. Nyahigi imetokea tukio kama mara mbili kama sio tatu. Tusisafirishe watu tusiowajua usiku, tuwafahamu ambao tunawasafirisha, tuwafahamu kwamba unamsafirisha nani, unapeleka sehemu gani. Kama hujui usiku, basi wasiliana kwamba baba, namchukua huyu mtu nampeleka sehemu fulani. Ukiona kimya nipigie. Aga. Tunaelewana vizuri? Ufanye nini? Aga. Usipeleke porini usiku. Sawa sawa, eh? La nne, kwa wale wenzangu wanaobeba vitu vya wizi pamoja na vile ambavyo havihusiani, biashara ya madawa ya kulevya, tuache mara moja.